Habari, unaitwa nani?
Salama, naitwa SG Malisa, mfanya biashara wa nguo za harusi za party dress, na pia ni mwenyekiti mstaafu wa soko la Ilala.
Sawa sawa, umefanya kazi kwa muda gani?
Nafanya kazi zaidi ya miaka 18, 15.
Una uzoefu kwa muda wa miaka 18.
Ndio.
Wewe ukiwa kama mfanyabiashara wa nguo za kike za harusi, changamoto gani ambayo unaipitia sana katika biashara yako ya kuuza nguo za kike?
Changamoto kubwa ni mzunguko wa pesa. Wanunuzi wamekuwa wachache na mzunguko wa pesa umekuwa mdogo. Ndio hicho changamoto kubwa, ndio hiyo peke yake.
Sawa sawa, lakini pia ukiwa kama baba, ukiwa kama mfanyabiashara, sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la ukatili, watoto wanalawitiwa, watoto wadogo, mabinti wanabakwa, lakini changamoto hii imejitokeza kwenye jamii na tunaishuhudia. Ukiwa kama baba, wito wako ni upi kwa jamii na serikali kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwanza ni kinyume cha maadili ya Kitanzania, kwa sababu sisi Watanzania hatujalelewa kwa staili hiyo. Tumelelewa kwa kuheshimu misingi na taratibu ambazo za Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo mimi nalaani na napinga swala la ukatili wowote wa kijinsia kwa namna yoyote, mimi niko kinyume nao.
Sawa sawa, neno lako la mwisho kwa ule Mtanzania ambaye anakutazama, ambaye afahamu kabisa linapotokea swala la ukatili, je, ana nafasi gani ya kuripoti kwenye vyombo vya sheria?
Kwanza neno langu la mwisho, kuna madawati ya kijinsia, polisi, na mabaraza ya madawati, kuna ustawi wa jamii. Lakini pia mimi naomba sheria ikazwe kwamba mtu yoyote ambaye akipatikana na swala la ukatili wowote wa kijinsia adhabu ziongezwe ili kukomesha swala hili lisiwepo tena.
Na ukiwa kama baba lakini pia mfanyabiashara, unauza nguo za kike za harusi, yule ambaye anatamani kupata, pengine ana shughuli yake, anatamani nguo nzuri ya harusi kuipata, anakupataje ukiwa kama mfanyabiashara?
Kwanza aje sokoni Ilala, ndipo ambapo nafanyia biashara zangu, na biashara zangu ni za kuhusiana na maishu za harusi, party dress, yaani shughuli zote za ukumbini kwa bei rahisi sana. Sababu sisi tuna nguo kuanzia 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 mpaka 100,000 shela. Kwa hiyo karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0786 66 51 97. Karibuni sana.
Sawa sawa, shukrani.